Kuelekea Oktoba 23 kunako mchezo wa Wekundu wa Msimbazi wanaowakaribisha kunako dimba la Uhuru jijini hapa Dar es Salaam. Azam wanalambalamba kutokea Chamazi jijini hapa Dar es Salaam. Pia kumekuwepo na kazi ya ziada ya kuifanya kunako mazoezi ya klabu ama Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako moja kati ya mikakati mikubwa pamoja na kumpa kazi maalum Meddie Kagere MK14 ya kuifanya dhidi ya Azam ama dhidi ya Azam, ambako mpaka sasa ndiye anayeongoza akiwa na magoli 6 kunako Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya Simba kucheza michezo minne huku ikiongoza ama ndo vinara akiwa na pointi 12 kibindoni na ndo wanaoshikilia usukani wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini moja ya kile ambacho ni kikubwa zaidi katika hili ni pamoja na kuhakikisha kwamba Simba itaendelea kufanya vizuri katika mechi zake za Ligi Kuu Bara. Mshambuliaji wa timu hiyo Meddie Kagere amepewa kazi maalum na Patrick Aussems kufanya dhidi ya Azam Football Club, ambako ndo mchezo wao unaowakabili kwenye mwezi Oktoba tangu kusimama kwa ligi kwa muda kidogo kupisha michezo ya CHAN. Kwa mfano Tanzania Taifa Stars imeweza kufuzu baada ya kushinda kwa magoli 2-1 baada ya ratiba kusimama. Sasa itaendelea tena Oktoba 23 siku ya Jumatano, ambako Wekundu wa Msimbazi Simba atakuwa kukaribisha wanalambalamba wa Azam, ambako utakuwa ni mchezo wa tano kunako Ligi Kuu Tanzania Bara kwa Simba Sports Club baada ya kucheza minne na kushinda yote. Lakini Simba hapo katikati pia walicheza mchezo wa kirafiki na michezo miwili alishinda kwa goli 1-0, ushindi mwembamba, na baada ya hapo pia mchezo wa mwisho ukatoa suluhu ya kutokufungana dhidi ya Eagle Norway kutokea kule nchini Burundi. Lakini moja kati ya kile ambacho kinachukua nafasi kwa sasa ni kuelekea kunako mchezo huo unaonekana mgumu kwa pande zote mbili, kwa upande wa Simba lakini pia kwa upande wa Azam, ambako ni mchezo mgumu kwao kutokana na namna ambavyo pia Simba wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa na hali njema, kwa maana kwamba unaweza ukasema hivyo kutokana na mchezo wa kwanza wa Ngao ya Jamii kukutana na Azam kuweza kuwafunga goli 4-2 na kuinyakua Ngao ya Jamii kwa mara nyingine tena. Lakini pia Aussems amemkabidhi Kagere jukumu la kuhakikisha Azam anakufa mapema kadiri inavyowezekana Jumatano hiyo katika mazoezi ya kujiandaa na mchezo huo yaliyofanyika jana kwenye uwanja wa Uhuru. Aussems alifanya kikao na Kagere akimpatia mikakati ya kufanya kwa ajili ya mchezo huo, na anasubiri kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka hapa nchini. Hata hivyo, alipoulizwa kuhusiana na hilo, Aussems mwenyewe alisema kuwa nina mambo ya kiufundi ambayo tulikuwa tunatakiwa kuyafanya tuyazungumze, sababu wiki ijayo tutakuwa na mchezo mgumu dhidi ya Azam. Kwa hiyo ili kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo huo tunatakiwa kujipanga, ndiyo maana tunajiandaa kwa ajili ya jambo hilo. Hayo yamesema Aussems. Lakini kwa sasa Kagere katika kikosi cha Simba ndiye mshambuliaji tegemeo, kwani alifunga timu hiyo mabao 6 mpaka sasa kwenye michezo minne, ambako moja kati ya vitu ambavyo pia vinaipa moyo Simba kuelekea kunako mchezo huo ni pamoja na kuona ni kwa namna gani ambavyo wamekuwa wakishinda kunako michezo yao kadhaa wa kadha ambao walicheza, ikiwa ni pamoja na kumtumia vizuri sana Meddie Kagere. Lakini pia kubwa zaidi jingine ni kurejea kwa Jean Raphael Bocco ambaye amerejea na ameshafanya mazoezi kwa siku 7 mfululizo, mazoezi mepesi mepesi, na sasa ameunganika na timu katika kufanya mazoezi ya pamoja na huenda akahusika kwa namna nyingine kwenye mchezo huo moja ama nyingine kwenye mchezo huo dhidi ya Azam, timu yake ya zamani ambayo alishia kuitumikia kwa muda mrefu kidogo, la baada ya hapo kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao amefanya pia kwa mafanikio makubwa na kuwa captain ndani ya klabu hiyo ya Simba, ambako mpaka sasa bado ni captain na huenda pia akatumika kunako mchezo huo katika kuhakikisha kwamba anawamaliza matajiri zake wa zamani, mabosi zake wa zamani, na kitu ambacho huenda pia kikawa ni chachu kubwa kwa wanasimba kuweza kushinda mchezo huo. Na lakini pia kwa Azam wamejipanga kwa namna gani kuhakikisha kwamba wanashinda kunako mchezo huo. Ikumbukwe Azam wamekuwa na matokeo yasiyo mazuri kwa siku za hivi karibuni mbele ya Wekundu wa Msimbazi, kutokana na kufungwa goli 4-2 kunako mchezo wa mwisho ambao alikutana na Simba Sports Club. Kwa hiyo wanaelekea kunako mchezo huu pia wakiwa na pressure kubwa sana kuhakikisha labda wanaofuta uteja huo, lakini pia Simba wanaendeleza rekodi yao ya kuhakikisha kwamba wanapata ushindi mbele ya wanalambalamba Azam kunako mchezo huu ambao unatarajiwa pia kuwavuta kuvute kutokana na baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo ya Azam waliokuwa majeruhi kuweza kurejea wote kwa pamoja, akiwemo Donald Dombo Ngoma, lakini pia baadhi ya wachezaji wengine ambao hawakuwepo kunako mchezo huo wakiwa tayari wameshakwisha kurejea. Lakini Simba pia iliwakosa baadhi ya wachezaji mbalimbali, lakini kwa sasa amerejea pia. Kwa hiyo tutaangalia kwa namna gani ambavyo Patrick Aussems atakipanga kikosi chake kuelekea kunako mchezo huo siku hiyo Jumatano Oktoba 23, 2019, ukiwa ni mchezo Wa kwanza wa ligi kuu kukutana na Azam, lakini pia ukiwa mchezo wa tano kwa Simba kucheza kwenye ligi kuu Tanzania bara, akiwa amecheza michezo minne mpaka sasa akiwa ndo vinara kama alivyokujuza, akiwa anaongoza akiwa na pointi 12, lakini mfungaji bora mpaka sasa akiwa ni MEDDIE Kagere mwenye magoli 6 kwenye michezo hiyo minne aliyocheza. Mimi na wewe tuungane tena katika taarifa zingine mbalimbali ambazo zitakuwa zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kwa uhakika na udhibitisho wa hali ya juu. Basi hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV, na baada ya hapo endelea kuwa sehemu salama na sahihi ya wapokeaji wa taarifa zetu mbalimbali, lakini pia hakikisha unaacha maoni yako kwa ajili ya kuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV na unganika kwa pamoja kila wakati, kila saa, kila sekunde, kila dakika katika kupokea taarifa hizi zote mbalimbali za moto, lakini pia zinazokuwa na udhibitisho wa hali ya juu kwa kuunganika na watu wenye udhibitisho ndani ya taarifa hizi kwa ajili ya kujuza kile ambacho huenda kikawa ni sahihi kuendana na taarifa zetu mbalimbali. Kunazo taarifa nyingine mbalimbali ambazo tunazo kwa ajili ya kukujuza, basi endelea kuwa nasi, zitakufikia kila wakati zitakapokuwa zinatoka ama kuarifiwa tu kila sehemu zetu mbalimbali. Mimi ni Kevin Novat kutoka hapa Dream Online TV. Kila wakati nimekuwa nikiungana nawe katika kukupa taarifa hizi mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni.